Neno la Mungu ni moja ya kibebeo cha mafuta ya Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni moja ya chanzo cha upako. Kila kukutana na neno la Mungu ni kukutana na mafuta ya Mungu. Upako wa Roho Mtakatifu umefichwa kwenye neno la Mungu. Kufundishwa ni kufunuliwa mafuta yaliyoko kwenye neno. Hakuna kitu kinachomwondolea mtu ukame wa kiroho kama neno la Mungu. Hakuna kitu kinachomwondolea mtu uchovu wa kiroho kama mafundisho sahihi. Neno la Mungu ni kontena lililobeba mafuta ama upako wa Roho Mtakatifu. Kila kupewa neno ni kupewa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kufundishwa ni kupakwa mafuta. Kwa kuwa neno la Mungu ni kibebeo cha mafuta, hakikisha saa ya mafundisho haupokei tu neno, bali unapokea na mafuta ya neno.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.